Ekeza kwa maombi.
Eh?
Naingia maombi.
Mwambie tena wapi? Unaingia hivi mwambie. Ni nani? Watu zako wamekimbia. Sijui kama ni ushamba sijui. Au sijui ni mazingira kamili sijui. Hapa naongea ukweli. Nimekuja kutembea hapa kwa kina Shanti nimjulie hali, amekimbia Shanti. Shanti amekimbia, watu zako wamekimbia. Sasa mazingira sasa hivi ya nyumbani sio rafiki sana. Yaani sisi watu tupo Dar es Salaam, tupo Arusha, mazingira kwa vizuri. Sema mazingira kambini watoto wenyewe akizao jiji na kambi za poripori ndio hivyo. Hatuelewa hali ya kambini. Nimekuja kumtembelea Shanti amekimbia. Amekimbia kwa sababu ni mjamzito.
Huo ni uongo bana.
Naenda zangu. Shanti ni mjamzito ndio maana amenikimbia mimi. Jamani, nisema ilipo kama ilipo inakuja. Amenikimbia.
Kwani alikataa eti ana mimba?
Umesikia? Eh?
Alikataa eti ana mimba.
Njoo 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 basi uniambie huko.
Eh?
Kama kakupata njoo.
Juu hivyo usikiki siko kwambia.
Njoo huko, sogea huko.
Eh?
Ndio kaka amekimbia.
Eh, nini? Nishokonekana kutivila wingi.
Ndio kaka umesikia? Amefunga mlango. Ndio kaka Shanti amekimbia. Ndio kaka Shanti amekimbia. Amekimbia. Mlango, njoo huko. Njoo. Njoo.
Stop.
Ebani, Kasko Boy chao nilikuwa kwa kina Shanti. Kama nilivyoona mazingira amekimbia Shanti. Amekimbia.
Ciao.
Ya, amekimbia. Na sina la kusema. Unajua sasa hivi kuna watu wanajiita mama brandi, lakini sio mama brandi. Hawezi kuwa mtu mama brandi akati anakimbia, bado akili yake na kitoto. Haiwezekani. Wewe mama brandi kweli mama brandi. Kama ukienda kwa Zari, ukienda kwa Tanasha Donna, wiki moja ipo tayari. Na mke wa star. Sasa ukiija mama brandi, akata akili yako sio brandi. Tuwe tunajikosoa wasanii. Tuwe tunajikosoa sana. Kwa hiyo mimi nifika kwa kina Shanti amenikimbia, mimi naenda zangu nyumbani, siku nyingine nitamuona tu. Asiofu.